Tunataka tuchakachue masala ya kuweza, mastata'tum, yanafanya uwezavyo. Hii hadithi na aya zake ambazo zinafanana nayo, watu wengi wanazitumia pahali sio pahali pake. Tusikie mtu anakuambia la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, hata Allah ashasema hivyo. Hapo ni lini? Ni wakati aligombana mume wake, wanamwambia subirie, anasema basi nitajiua. Mtu mwingine anakuambia eti hata Allah amesema kwenye Qur'ani, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah muwezavyo. Hapo ni lini? Ni wakati ambapo ulimwelekeza vitu vizuri ambavyo ana uwezo wa kuifanya yeye, lakini anataka kujitetea sifanye. Watu wakosi aya Sheikh. Hata mtu ukimkataza riba anakuambia Allah ashasema kwenye Qur'ani, wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu lako duniani. Atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba, tupe chakula chetu cha mchana, tumechoka kwenye safari yetu hii. Yani watu wanajitetea na aya kwenye mambo yao mabaya. Subhanallah, ili hali tu afanye. Kwa hiyo hapa Sheikh Ibn Uthaymeen atatuwekea kwenye sahani hii aya, watu wajielewe vizuri hii aya. Kama kisi mmesikia hadithi, sababu yake, sababu hii aya iko kwenye amri ambayo hauwezi. Mathalan sisi tuamrishwe kwenda kwenye hija kila mwaka, tutaweza? Tutaweza? Hakuna mtu ataweza. Au wewe uamrishwe uwe unasali sala ya mtume kila siku, ile sala ya mtume usiku uwe unasali kila siku vile ile sala, utaweza? Rakaa 11 kila siku utaweza? Kuna siku umechoka, kuna siku una usingizi mwingi, kuna siku huna nguvu, kuna siku utaamkia kazini, kuna siku utaamkia shuleni, ni vigumu. Lakini wewe kwenye maisha yako ya ndoa unataka kujitoa, kujihuluu kwa sababu ya mzozo mdogo ambao unavumilika, lakini kwa sababu uko hasirani, mwenye jazba na aya wametafuta za kuutetea, bali wengine wanatafuta na mashehe wa kuwatetea. Wallahu almusta'an wa alayhi tuqlan. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema fa in qala qailun hal hadhihi aljumla tufidu at-tashil au at-tashdid, mtu akisema je, hii aya imeturahisishia au imetukazia? Kwa sababu aya inafanana kauli Allah fattaqullaha mastata'tum, Surah At-Taghabun aya 16. Faljawab laha wajhan, kuna sehemu mbili. Faqad yakunu almaana la budda an taqum bilwajib biqadri alistita'a wa alla tatahawanu ma dumtum mustati'in. Hii aya inaingia katika sekta ya kukaza, inaingia kwenye sekta ya kukaza, ni kutukazia. Hii aya tukazia, fattaqullaha mastata'tum, ni kutukazia na ile hadithi nikikuamrisheni kitu kiendeni mwezavyo, ni kutukazia, kana kwamba Allah anatuambia la budda an taqumu bilwajib biqadri alistita'a, lazima ufanye jambo lako la wajib, jambo lako la wajib lazima ufanye kiasi wezavyo. Wa alla tatahawanu ma dumtum mustati'in, hapana kuthubutu kufanya yani kufanya kujirahisishia, kujipa raha na wewe unaweza. Hii aya ndio maana yake, usifanye kitu, usiache kufanya kitu eti kwa kujirahisishia, kwa sababu Allah ameshasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mwanamke mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia adhatu ba'al, una mme? Akasema ndio. Akaambia wewe uko aje kwake? Uko aje kwake? Mwanamke akamwambia mimi najitahidi kumfanyia kazi wala alu, sifanyi upungufu labda kwa yale ambayo siwezi. Mtume akamwambia jitazame sasa wewe kwake, huyo mme wako ndio pepo yako na ndio moto wako. Mme wako ndio pepo yako na ndio moto wako. Ukimfanyia kheri na uzuri, pepo umeipata wewe. Ukimfanyia vurugu na upungufu, moto ni wa kwako. Hii hadithi inawastahiki sana wanawake ambao wako hasa katika hizi nchi waliopata uwezo dhidi ya wanaume. Yaani mwanamke anakuwa anakutishia na simu, washakamwambia hivi, akikuchokoza tu ni simu, wanakuja unanyanyuliwa na mazabani ya. Basi wanawake wanatupa nje wanaume hovyo, wanawake wanafanya vituko, wanalala watakavyo, wanafanya watakavyo, wao ndo kuamrisha na kukataza. Unajua kwa nini wazungu walifanya hivyo, kuwapa wanawake hiyo mamlaka? Kwa sababu waligundua nchi za Waarabu, sijui za Afrika zinawatesa wanawake. Kwa kweli wanaume wanateseka sana katika hizi nchi, na ndio wengi, sisemi wote, lakini kule nyumbani ni kweli wanawake wanateseka. Kwa hiyo kuteseka kwa mwanamke nimegundua kwamba ni afadhali kuliko kuteseka kwa mwanaume. Unajua kwa nini? Kwa sababu kule nyumbani, tazameni, ndoa zinadumu, watu wanazikana mke na mume. Kwani kwa sababu mwanamume ndo anamkoromea, anamdomini, anamwatakia mwanamke, anamfanyia majanga, anaenda zini nje, anamtupilia, anasafiri bila kumwaga, anampiga, kuna wakati anampa rasio isiyotosha, anamtesa, anamzalisha anavyotaka yeye, anafanya anavyotaka yeye, anamparika bila sababu. Lakini yule mwanamke hana nafasi ya kuenda, ataenda kule kulala wajukuu, anavumilia anavumilia mpaka wanazikana. Mpaka mama mmoja akanambia, Sheikh, basi hapa kuna nafasi ya kukimbilia. Unakimbilia kwa baba yako, anakuambia na mimi niko kama mume wako. Unakuja wapi? Rudi huko kwa mume wako. Utaishi hivyo mpaka mnazikana. Si unasikia? Lakini sasa njoo sasa huko Ulaya. Huko Ulaya mwanamke akitomboka, akikataa, anakutupa nje. Na ndio maana Uislamu ukaweka talaka kwenye mikono ya mwanaume, haukuweka talaka kwenye mkono wa mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke yeye kitu cha kuachana kwake ndo mara nyingi ni kitu cha kawaida, huwa hatazami mazuri, kama jinsi Mtume alivyosema, nimekuoneni nyinyi wanawake mko wengi motoni. Kwa nini? Mnakufuru ujumbe, ndio sababu. Sasa hapa sasa Ulaya washawapa wanawake talaka mikononi, ndio maana ndoa hazisimami miguu. Kumpiga mwanamke hapa ni kama kuchana pesa, tena zile noti kubwa kubwa, madolari. Watu wanaishi kama wakina Tom, watu wanaishi kama wakina simba ambazo hazina meno, hazina makucha. Mtu anakuwa mpole baridi, hafanyi kitu mpaka mke wake amwelekeze. Watu kufa Kiislamu. Faida hii anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, na kuna wakati inaweza ikawa kurahisisha. Walihadha law amarta insanan biamrin wa qala la astati wa huwa yastati lam yasqut anhu al-amr. Bado tungali katika sekta ya kukaza. Hii hadithi inaonyesha kukaza, na hii aya fattaqullaha mastata'tum, ukiacha jambo lako la wajib, basi hilo jambo la wajib hausameheki mpaka ulifanye, kwa sababu Allah anasema mcheni Allah muwezavyo. Maadamu kuna uwezo usameheki mpaka ulifanye. Mfano bilmithali tawdih maqal, kwa mifano maneno hueleweka. Wewe mwanamke umejihulu, unaenda kuolewa na mwanamume mwingine bila kurudisha mahari ya watu. Mmekubaliana na mume wako, nitakurudishia mahari inshallah. Baada ghafla tu nasikia umeolewa, mahari yangu iko wapi? Eh bana, tusameane bana. Au mwingine unasikia sitakupa mahari yako, kwanza ulikuwa hauamelewa watoto wako. Analeta mambo ya diplomasia mpaka mahari yako usipate. Basi fattaqullah mastata'tum, maadam ni wajibu kwako, haianguki mpaka siku ya Kiyama. Na wale wanaume ambao wanawaga wanawake mahari kwa deni, hampi mahari yake, nitakupa nitakupa mpaka siku ya Kiyama utadaiwa, kwa sababu umeambiliwa ummche Allah uwezavyo, na huyu ni uwezo wako, hutaki tu kwa sababu ya roho yako unayo unajua. Na inaweza kaingia katika kurahisisha, la wajib illa ma istitaa, wa hadha yuayid qawlahu ta'ala, wajib mpaka uweze, wajibu mpaka uweze. Kama utaweza kusali rakaa moja usiku, sali hiyo. Kama ni tatu sali, kama ni tano sali, kama ni saba sali, kama ni zile za Mtume sali. Kama utaweza kwenda hija kila mwaka, nenda, haina neno. Kwa hiyo inatuonyesha ni yale mambo ya ibada tuyafanye tuwezavyo, na ndio maana Allah akasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, nafsi haitezwi nguvu au nafsi haiamrishwi isipokuwa ile iwezavyo. Na haya yanaingia hata katika maisha ya ndoa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, yani huduma ambayo utampa mke wako ni ile ambayo uko na uwezo nayo. Usiwe bakhilu kabana na uko navyo mpaka mwanamke akalazimika kuwa na kuiba. Hivyo ndio gesi maelekezo yalivyo.